Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Wengi tunamfahamu mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Dr. Nchimbi, lakini hatufahamu historia ya maisha yake. Kama ilivyo ada, Bongo Super Media mara kadha wa kadha tumekuwa tukikuletea historia na masimulizi ya viongozi mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa hii leo Bongo Super Media tuko hapa kuiangaza historia ya Dr. Nchimbi. Tutachimba kwa kina safari yake ya siasa, alizaliwa wapi, lakini pia tutakwenda kuchimba kwa kina chuo ambacho alisomea mpaka kufika CCM. Cha kufanya wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2025, mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana yake makamu wa rais ni Dr. Nchimbi. Dr. Nchimbi jina lake kamili anaitwa Emmanuel John Nchimbi. Hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo Disemba 24 ya mwaka wa 1971. Sehemu alipozaliwa ni mkoani Mbeya. Kwa maana yake Dr. Nchimbi ni mtu kutoka Mbeya. Huyu Dr. Nchimbi alikuwa ni katibu mkuu wa CCM Chama cha Mapinduzi na aliteuliwa kuchukua nafasi ya Daniel Chongolo kuanzia mnamo Januari 15 mwaka wa 2024. Alikuwa nafasi yake ndio hiyo, lakini kwa sasa ni mgombea mwenza wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Nchimbi elimu yake ya msingi alianza Dar es Salaam, Oysterbay hadi mwaka wa 1986. Mnamo mwaka wa 1987 Dr. Nchimbi alijiunga na shule ya sekondari Uru ambapo alisoma hapo mwaka 1987, 88 na 89 akahamishwa katika shule ya Sangu ambapo akasoma mpaka 1990. Kisha akaenda katika shule ya Forest Hill ya pale Mbeya kwenda katika kidato cha 5 na cha 6 kuanzia mwaka 1991 hadi 93 ndipo akahitimu Dr. Nchimbi. Mara baada ya kuhitimu na kupata ufaulu mzuri kabisa wa juu, hakika alikwenda kusoma shahada ya juu ya MBA na PhD kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka wa 1994 hadi mwaka wa 1997. Wakati huo PhD alikuja kukamilisha mnamo mwaka wa 2011. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hapa nitoe elimu kidogo kuhusiana na PhD. PhD ya aina yoyote ile, iwe ya law, iwe ya mass communication, ama iwe ya kozi yoyote ile, mtu huyo anaitwa dokta. Hata mtu mwenye PhD ya ualimu anaitwa dokta. Ndio maana katika title yake ama katika wadhifa wake watu wanaanza kumtaja kwanza Dr. Emmanuel Nchimbi. Maana yake dokta lazima iwepo pale. Ile ni kutokana na kuwa na PhD. Kwa hiyo kama hauna PhD inabidi uwe daktari wa kweli, na kama sio daktari wa kweli basi inabidi mtu apewe daktari wa heshima kama alivyopewa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini huyu Dr. Emmanuel Nchimbi udokta wake ni wa kupata PhD. Kwa hivyo mtu yoyote wa PhD basi itambua ya kwamba anaitwa dokta. Sasa tuendelee katika makala yetu nzuri, kazi zake za siasa na serikali. Dr. Emmanuel Nchimbi amekulia katika siasa sana za ndani. Alichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC mnamo mwaka 1998. Ndipo alipochaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu NEC katika chama cha CCM na kisha akawa ni mwenyekiti wa UVCCM. Kwa maana yake alikuwa mwenyekiti wa vijana katika chama cha CCM. Lakini pia Dr. Emmanuel Nchimbi aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda mnamo mwaka wa 2003 hadi mwaka wa 2005 na pia 2008 mpaka 2011 aliwahi kuwa mkuu wa wilaya. Lakini pia aliingia bungeni rasmi kabisa Dr. Emmanuel Nchimbi mnamo mwaka wa 2005 akishinda ubunge jimbo la Songea mjini. Akaendelea kuishi bungeni humo hadi mwaka wa 2015. Kwa maana yake tangu mwaka wa 2005 akaenda akapigiwa kura kwa uchaguzi wa Jakaya Mrisho Kikwete wa mara ya pili wa mwaka wa 2010. Kikwete akapita na yeye huyu Dr. Nchimbi akapita.
Mpaka alipofika mwaka 2015 alikuwa yuko zake bungeni. Hivyo Dr. Nchimbi ametumikia katika madaraka mbalimbali kama naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo. Hiki ni cheo ambacho alikipata mnamo mwaka wa 2006 pindi amekuwa mbunge ndio akapata cheo hiki. Lakini pia aliwahi kuwa wizara ya kazi, ajira na vijana tangu 2006 mpaka mwaka 2008. Lakini pia akawa wizara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa 2008 mpaka 2010. Lakini pia akawa waziri wa habari, utamaduni na michezo kuanzia mnamo mwaka 2010 hadi mwaka wa 2012. Pia akawa waziri wa mambo ya ndani tangu mnamo mwaka 2012 hadi mwaka 2013 kabla ya kujiuzulu chini ya shinikizo kutokana na ripoti ya kamati ya bunge. Hivyo alijiuzuru kutokana na shinikizo katika wadhifa wake wa waziri wa mambo ya ndani. Sasa tunakwenda kuangaza utumishi wake wa kigeni. Huyu Dr. Nchimbi aliwahi kuwa balozi wa nchi ya Tanzania pale nchini Brazil mnamo mwaka wa 2016 hadi mwaka wa 2021. Akatoka hapo akawa balozi wa Tanzania katika nchi ya Misri ama Cairo mnamo mwaka wa 2022 hadi Agosti 2023. Na akatoka hapo ndio akaenda katika cheo ambacho watu wengi mnamfahamu, cheo ambacho mpaka hivi sasa alikuwa akikitumikia kuwa katibu mkuu wa CCM. Ni cheo ambacho alikuwa nacho mpaka hivi sasa, lakini amekwenda kuwa mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana yake huyu Dr. Nchimbi anakwenda kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbuke tu kwamba makamu wa rais alikuwa ni Philip Mpango, lakini Mpango alimuomba mama hatuendelea. Hivyo Dr. Nchimbi ndiyo akapata fursa hiyo ya kwenda kugombea, akawa ni mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizo ni nyadhifa mbalimbali ama CV kubwa ambayo yuko nayo Dr. Nchimbi mpaka hivi sasa alipofikia. Dr. Nchimbi amepita katika nyadhifa mbalimbali, tumeweza kuzigusia hapo na umeweza kuzifahamu mtazamaji wa Bongo Super Media. Kwa maana yake CV yake imeshiba haswa. Kwa maana yake CV yake anapaswa kabisa kuwa mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na CV kubwa ambayo yuko nayo. Huyu ni moja ya kiongozi ambaye amefanya vizuri sana katika nyadhifa mbalimbali mpaka pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamuona na kuamua kumtunuku nafasi hii ya mgombea mwenza. Na katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025 yeye atakuwa yuko upande wa mama, maanake yeye ndiyo makamu wa rais. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndiyo historia fupi ama machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya hii leo kumuhusu Dr. Emmanuel John Nchimbi, mgombea mwenza wa urais katika chama cha CCM. Mtazamaji wa Bongo Super Media, mara baada ya kuweza kusikiliza vizuri na kutazama kwa uzuri kabisa CV na historia fupi ya Dr. Nchimbi, unaona kabisa anapaswa kuwa mgombea mwenza wa mama ama hapaswi? Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments,